Waheshimiwa waume zetu, kwa niaba ya wanawake wote duniani, mimi nikiwa kama mwakilishi wao, ninawaambia kwamba ukiona mke wako ameongeza bajeti, usimgombeze. Ukiona mke wako umempa hela ya kufanyia kitu fulani, hajafanyia vile inavyotakiwa, usimgombeze. Muulize kwa upendo, alafu atakueleza vizuri. Bro, unakuja nyumbani unakuta pazia nzuri. Hujawahi kumgaia mama huyo hela ya pazia. Unajua hiyo pazia imetoka wapi? Wanakuja wageni nyumbani, mwanamke anatenga hotpot dinner set imekaa imenyooka kama rula. Unajua imetoka wapi bro? Ni hizo hela. Msitugombeze, tugaieni tu. Na kama kuna nyingine hamjatupa nyie, tugaieni. Tugaieni tu. Vitu vingi vilivyo vizuri ndani, huyo mwanamke ndo anajua anavinunuaje. Hakuombi hela kwamba naomba baba fulani, naomba hela nikanunue mapazia, naomba hela nikanunue masufuria, naomba hela nibadilishe kapeti. Ila ukija tu unakuta kapeti imebadilishwa. Ukija ukikaa unakuta pazia imebadilishwa. Ukija ukikaa wageni wamekuja, kuna hotpot nzuri zimetengwa ndani. Bro, mpe huyo dada hela. Mpe tu, mpe tu bila kumuuliza, we mpe. Na ukimpa hela bajeti yake ya mwezi, akija katikati ya mwezi akikwambia imeisha, mpe tena, we mpe tu, mpe bro, mpe. Kwa sababu hiyo nyumba inapendezeshwa na huyo mama. Akija akikwambia naomba 600,000 pap ya kununua pazia peke yake, huwezi kumpa. Akija kwambia nahitaji milioni ya kwenda kununua vyombo na seti, huwezi kumpa. Lakini hizi 10,000 10,000 hizi usizilalamikie bro. Hizi laki laki usizilalamikie, mpe tu atengeneze hiyo nyumba bro. Mpe, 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 mpe. Yaani bila kumuuliza. Na muda mwingine hata ukiona imebaki chukua tena mpe, we mpe tu. Utanishukuru baadaye bro.